Wabunge kutoka maeneo ya Rift Valley sasa wanaitaka serikali kusitisha uagizaji wa mahindi kisaki kutoka nchi za nje hadi pale mavuno ya wakulima humu nchini yatakaponunuliwa. Viongozi hao wanasema hatua ya kuruhusu mahindi hayo ya GMO itawakandamiza wakulima wa humu nchini. Na kama mwanahabari wetu Chemutai Goin anavyoarifu, wabunge waliwasilisha hoja zao wamemuonya waziri wa biashara Moses Kuria kwamba chuma chake ki motoni.
Hatua ya waziri wa biashara Moses Kuria kutangaza nia ya serikali kuagiza mahindi kutoka nje inaendelea kutawala ndimi za wanasiasa, haswa wa bonde la Ufa, wakiungwa na wenzao kutoka magharibi mwa nchi kumkashifu.
We call upon the government to freeze the importation of maize into the country until April 2023, when we have a clear deficit on how many bags to import into the country.
Tulizunguka tukitafuta kura tukisema maneno ya guaranteed minimum returns, na vile kilimo ya miwa iliuawa kwa njia hii ya kuleta sukari ambayo ilikuwa gushi, ambayo ilikuwa na mercury. Na tumeona wale makateli pia wameanza kujipanga kuleta mahindi ambayo ni gushi, na kilimo ya mahindi hii Kenya itakufa.
If he continues this, we will impeach him. We will collect signatures from tomorrow. If he doesn't change, he will be the first cabinet minister under this administration to go home.
Nao wakisema makadirio ya mavuno ya msimu huu yatatosheleza mahitaji ya taifa, huku wakiwaelekezea kidole cha lawama wafanyibiashara.
We would like that that maize is mopped up, that maize is bought, and it's bought at good prices, so that the farmer who suffered when the price of fertilizer was 7,000 shillings is able to recover or recoup his cost of production.
Anaona tu mahindi, lakini ona maisha ya yule mkulima. Pale ndipo anapolipa school fees kwake, hapo ndipo huyo mkulima ananunua dawa na matumizi mengine ya kila siku.
Viongozi wenza wanaoegemea upande wa Azimio wanaotoka magharibi wakionya serikali dhidi ya kusambaratisha maisha ya wakulima.
We are dealing with a dishonest government, and we are asking farmers of North Rift and Western Province to say no.
As farmers of sugarcane, we lost that war. Now they want to finish us completely. They have targeted another cash crop that we, the Mulembe people, produce, and that is maize. Now the traders are coming for maize farmers, and I want to assure them that this time around they shall not succeed, because we shall stand with the farmers. This is a matter that has no political affiliation.
Na serikali ikiwa imetulia tuli, viongozi hao waliwasilisha malalamishi bungeni wakitaka mawaziri wa biashara na kilimo kufika bungeni kueleza mustakabali kamili. Chemutai Goin, Runinga ya Citizen, Nairobi.